Nishukuru viongozi wa kaunti ya Kakamega kwa sababu hii mjengo ya hospitali ya hapa watu wa Butere County Hospital ilianzishwa na ndugu yetu Mheshimiwa Oparanya. Hapo katikati gavana wetu huyu Mheshimiwa Barasa akakuja. Viongozi wengine wenye maoni kidogo angekuja kufanya kazi yake ingine, awache hii ipotee. Nataka nimshukuru Mheshimiwa Barasa kwa kukubali ya kwamba ilianzishwa na ndugu yake Oparanya, amekuja pia kukamilisha, kwa sababu hii hospitali sio ya Oparanya, sio ya Barasa, ni ya watu wa Butere. Ni kweli ama si kweli, ndugu zangu? Tumekubaliana? Na kwa sababu nimeona mumejenga mjengo mzuri, mimi nataka nimwambie Bwana Barasa, serikali ya county kupitia ile program ya National Equipment Program tutaweka hapa equipment ni 150. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Kwa sababu matibabu ni mambo matatu. Matibabu namba moja ni kuwe na hospitali na kuwe na equipment. Matibabu jambo la pili ni kuwa na madaktari. Matibabu jambo la tatu kuwe na madawa. Si ni kweli jamani? So I want to say to the people of Butere and Kakamega, congratulations for what I see here. Ile matatizo ya afya ambayo bado inasumbua wananchi wa taifa letu la Kenya, njia ya kutatua ni kuhakikisha kuna ushirikiano kati ya viongozi kutoka MCA mpaka mimi kule juu. Sote tuungane kwa manufaa ya kufanyia kazi wananchi wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa kuungana na viongozi wenu na wananchi wa Butere kusema hii hospitali itatumikia watu wa hapa. Tunakubaliana jameni? Vile vile mimi nataka niwaeleze, tumeweka mpango ya kuhakikisha kwamba kuna equipment hapa. Hiyo equipment milioni 150 haitalipwa na county government ya Kakamega. Tuko na program ya how it is going to be paid.
Jamaa wako ameenda wapi?
Tunaelewana? Vile vile katika program ya madawa tumekubaliana ya kwamba madawa imekuwa ikisumbua wananchi hospitalini.
Hii. Ako wapi? Haina sound.
Wananchi wanaenda hospitali, mwisho wanaambiwa hakuna dawa.